Kwa mfano tukiambiwa twende kwenye mizani ya imani, kuna watu wanasema wanaamini, wapeleke kwenye mizani ya imani, hata theluthi ya imani hawana. Hivi unajua maana imani ni nini? Imani ni kwamba unaambiwa haiwezekani, unasema sawa, asante. Alafu ile neno uruhusu liingie huko ndani. Ukitoka pale inawezekana na imeshawezekana. Unaweza kuishi kama mtu ambaye kila kitu kipo sawa. Shida ni kwamba eti nyie mnataka eti uombewe, kwa mfano labda una ugonjwa fulani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ni Yesu uliyemwamini. Yesu uliyemwamini mimi ni yule ambaye kwenye dhoruba katika bahari, yeye akiwa amelala namna hii, wanafunzi wanahangaika, yeye amefanyaje? Yeye amelala. Alafu wanamwamsha, Bwana, si jambo kwako kwamba sisi tunaangamia. Yesu anasemaje? Kwa nini kunisumbua? Arabasotei. Yaani maana yake ni kwamba maana nyinyi hamjui cha kufanya mpaka mniamshe. Yesu, tunaangamia sasa. Anakuambia no, no, no. Kwa nini kunisumbua? Maana kuna vitu vingine ukimuita Yesu, Yesu, anakuambia unanisumbua. Kuna vitu vingine havihitaji Yesu. Tamka. Wewe vipi bwana? Ah. Sema amen. Eti unafanya biashara mwaka wa kwanza haiendi, mwaka wa pili haiendi, mwaka wa tatu. Alafu kitoka hapo unaenda kuambia watu Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha maisha. Labda anabadilisha hips. Kwa sababu utafunga sana utakonda, si ndio? Ulikuwa bonge, kwa hiyo umefunga sana umefanyaje? Kwa hiyo nani kakubadilisha hips? Limekonda. Yesu. Mimi nilikuwa na kitambi kimeisha. Nani kanibadilisha? Kwa sasa nimefunga. Lakini sio Yesu wetu sisi. Huyo ni wa kwako. Mara ngapi umepiga magoti ndani kwako ukasema, Baba, katika jina la Yesu, mimi nimekuamini wewe na kazi zako, na umesema ni Mungu anayebariki kazi ya mikono yangu. Baba, njia zangu ziko wazi machoni pako, sijaenenda kwa janja janja, nimeenda kwa unyoofu. Nyosha njia zangu wewe Bwana. Alafu naenda kufanya biashara, uone kama unakwama. Hukwami, lakini unapimwa. Maombi umeomba, imani kidogo. Ndio ile ambayo mtu anayuko hapa anaomba, Baba, katika jina la Yesu. Kwa mfano siku ile mtoto wake amepotea, yeye na mama Lisa waliomba. Mzee alipigwa prayer mpaka akasema, jamani, hawa ni watoto wangu kweli hao. Ilibidi nitume mtu aje achungulie. Hawa ni ndio wale wa Jumapili au nikagundua kwenye shida watu wao wanaombaga. Baba mchungaji, waliomba watu hapa. Sauti za watu wawili, lakini utadhani kuna kikundi mmoja. Mlikuwa wawili watatu? Watatu, nadhani watatu. Wawili watatu. Mlikuwa wangapi? Wawili tu. Baba siku nakumbuka zile praise. Mzee alipigwa prayer moja mpaka natuma watu mara mbili mbili. Ndio hao hao wanaoja. Mungu Baba, tenda Bwana, nakuamini, najua utatenda. Jidhihirishe Baba Yesu, jidhihirishe Mungu mweza, jidhihirishe Jehova Jireh. Ha. Baada ya mtoto kupatikana, aliyekuja kushukuru ni huyu. Wewe ulikuja kushukuru na mwenzio? Ulikuja na mwenzio? Alikuja mama mtu tu kushukuru. Kwa hiyo kwenye matatizo ndio tunaomba sana sana, lakini kwenye mambo yakiwa mazuri hatuombi. Nikufundisha Jumapili iliyopita hapa kwamba maombi sio njia ya kwenda kuombea vitu kwa Mungu. Maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Alafu kwenye mawasiliano ndio unachomekeaga na hilo. Mkristo wa kawaida, yani matendo ya Mkristo wa kawaida ni yapi? Marko 16. Mkristo wa nini? Yaani ndugu yangu, naomba ujipimie hapa. These are the things that as a Christian you should do. Yaani kwenye maisha yako ya kila siku, vitu vya kawaida. Marko 16. Marko 16, 15 na 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. So kuna maagizo ambayo Mkristo wa kawaida amepewa. Brother, haya ni maagizo aliyokubali nani? Ni Yesu. Kwa usipoyafanya, maana yake umemkatalia. Wewe huja qualify kwa Mkristo. Haya ni maagizo ya kawaida. Maagizo aliyoagizwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Haya, mara ngapi umehubiri injili wewe? Hiyo ni agizo la kwanza. Mara ngapi umetafuta mtu kumwambia, aisee, Yesu anabadilishaga maisha, Yesu anaponya, Yesu anaokoa? Mara ngapi? Kama hujai kufanya, maana yake umekiuka nini? Agizo. So mambo ya roho yalivyo, huwezi kupata cha tatu kama cha kwanza hajatekeleza. So ili upate cha tatu kuendelea, lazima cha kwanza na cha pili umetekeleza. So Yesu ambaye unataka umtumie kufanya miujiza anakupa maelekezo. Elekezo lake la kwanza amesemaje? Enendeni kwa kila kiumbe mkahubiri injili, si ndio? Ehe. Kwa hiyo ili sasa uanze kutembea kwenye viwango fulani, Mkristo wa kawaida ambaye hujaanza kufunga tatu kavu, nne kavu, bado tano, saba, hujaanza kutoa masadaka, umeokoka tu, umeacha dhambi. Agizo la kwanza, enendeni kwa kila, alafu kafanyaje? Kahubiri injili, si ndio bwana? Haya, mbili, aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hii inajazia ya kwanza. Kwamba unapoenda kuhubiri injili, ikitokea mtu ameamini basi abatizwe, alafu baada hapo atafanyaje? Atakuwa ameokoka, si ndio? Okay. 17, Hapa hey. Imagine hizi ni Mkristo, imagine hizi ni Mkristo wa kawaida. Ni Mkristo wa kawaida ambaye hajaanza kufunga hata tukavu. Hajaanza kufunga hata mifungo. Yaani tu amemwamini Kristo, ameokoka, ameacha dhambi ya uongo, dhambi ya uongo, dhambi ya umbea ameacha. Hana mambo mengi, ametulia. Hana mambo ya kudokoa dokoa kwa mabinti, anachuvia chuvia. Ameokoka, ametulia tu. Hajaanza kufunga bado. Angalia mambo ambayo anaambiwa afanye hapa. Cha kwanza anaambiwaje? Cha kwanza anaambiwaje? Twende. 16, 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Hilo ni namba moja. Jina la pili, kwa jina langu watatoa pepo. Cha pili, watasema kwa lugha mpya. Cha tatu, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Umeambiwa uombee mgonjwa. Brother, umeambiwa uombee mgonjwa. Umeambiwaje? So ukifanya tu malaria ondoka katika jina la Yesu. Yaani katika jina la Yesu nitakupa maana yake kwa nini unahitaja. Lakini nitakitu ufanye tu. Go! Kazi imeisha. Angalia sasa hivi likilipuka hapo tunavyoogopa. Watu wanakaa hivi. Wanakuachia mchungaji nenda. Kwani imeandika mchungaji hapa? Imesema aaminie. Wewe unaamini hujaamini? So jambo la kwanza umeagizwa kufanyaje? Ukahubiri injili. Kwenye kuhubiri injili kuna mtu utamkuta ameamini na kisha amini mtambatiza, nafanyaje? Anakuwa ameokoka. Okay, nimemkuta na pepo, nafanyaje? Pa! Pepo anaondoka. Nimefunga tatu kavu. Nimefunga nne kavu. Nimetoa sadaka. Okay, ana ugonjwa nafanyaje? Pa! Ugonjwa unaondoka, si ndio? Si ndio? Nimekesha kanisani. Nimekunywa maji ya upako. Nimemiminiwa mafuta. Hizi ni mambo ya Mkristo wa kawaida. Yaani Mkristo wa kawaida. Haki za Mkristo wa kawaida. Wewe ni Mkristo wa kawaida, sio wa kawaida? Mimi ni wa kawaida, lakini pepo vipi unatoa? Pepo unatoa mzee? Mpaka nyimbo damu yaye rabababababa papa. Tulia brother. Tulia tu. Yaani pale unahitaji hata bara baba baba. Yaani lugha ya kuongea na Mungu ndio unaongea na mapepo. Rapa pa pa pa. Shete. Unamkuta mchungaji anavua koti akebee pepo. Never. Sio mimi. Kwanza mimi katika huduma ambazo kwangu mimi haziwezi kutokea. Huduma za kukemea kemea. Yaani nawepoje sema pepo yupo? Nawepoje? Yaani maana yake nipo mimi na pepo lipo, tunaabudu pamoja. No. Huduma iliyoko Dar es Salaam pale siku nazindua. Ishara ya kwanza nitaambia watu wenye matatizo yote sugu, sugu waje Dar es Salaam pale. Ndio siku ambayo nitataka Tanzania ijue kwamba Mungu sio hadithi, Mungu ni halisi. So siwezi kizembe. So siku naanza Dar es Salaam pale nitaita kwenye vyombo vya habari, nitalipia. Mtu yote ambaye anajua ameshaombewa imeshindikana, haijalishi umeombewa nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania, haijalishi umeombewa na nani. Oh, nimeombewa sana. Sio umeombewa sana. Ulikutana na nani? Kwa sababu kuna watu ambao wamembeba Yesu mwingine. Wamembeba Yesu ambaye akiona watu wenye hela anakuwa mpole. Sio kwa huyu Yesu tulimbeba sisi. Una hela njoo tupige goti tuabudu Bwana. Hauna hela njoo tupige goti tuabudu Bwana, si ndio? So siku naanza huduma Dar es Salaam, utaona maajabu ya Mungu atafanya. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 107 kule 24, 24 na 25. Anasema wale wafanyao biashara katika maji mengi, si ndio? Wale wanaosafiri sana huko vilindini huziona kazi za nani? Kazi za Bwana. Mimi nataka tuzionyeshe kazi za Bwana kwenye Tanzania hii. Watu ambao unaambiwa si utumbo umekunjamana, waleteni tuonyeshe nguvu ya Mungu kwenye kizazi. Hiki kizazi cha kumhubiria Muislamu, oh Muislamu unajua ukiokoka utaenda mbinguni, anakuambia hata kwetu tumeahidiwa mbingu. Muislamu anakuambia hata kwetu tumeahidiwa pepo, si ndio? Kwani Muislamu hajaahidiwa pepo? Ameahidiwa pepo, sikumwambia kwetu huku Bwana amesema ndiye njia kwenda uzima. Na yeye ameshaambiwa kwamba Isa ibn Maryam ndiye dalili ya kiyama. Anajua hiyo ni kwenye hiyo ni aya ya Surat Maryam aya 99. Inasema enyi waumini wala msitie shaka, Isa ibn Maryam ndiye dalili ya kiyama. Imeshawaambia. Sikumwambia Yesu ndiye njia kwenda, anajua kwao ipo. Lakini mwambie hivi, mimi nampenda Elia. Elia asema na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Elia. Elia aliyesema maneno akahubiri injili brother. No, Elia amesema maneno alafu akadhihirisha nguvu. Hivi unajua moto kushuka kutoka mbinguni, kuna maupepo kibao huko juu, maupepo hajaweza kuzima huo moto. Moto umetoa pale umechoma. Wewe katika hali ya kawaida kama ni hata kama una roho ngumu kiasi gani, unabakija na hiyo roho ngumu. Lakini unaona akili yako hizo ni hadithi tu. Nenda kule nyuma katubu. Ukiona Ukristo watu wanaanza kupima kwenye labda ni hadithi, hawa watu hawajai kuokoka, hawamjui Mungu wao. Hamjui Mungu wao. Hivi unajua Mungu tunamzungumzia hapa mzee?
Yoshua anasimamisha masaa, jua linasimama, hajaongea na Mungu. Yaani jamaa amejua tu mamlaka alionayo, anasema jua stand still, jua simama, jua linasimama. Hivi unajua amesababisha activity nyingi sana kusimama. Yaani jua kusimama, maana mavitu yote, masayari yote yanayozunguka jua na kila kitu, yote yamesimama kwa neno la mwanadamu. Mavyuma yote yaliyoko usiku kwenye hizo telescope ambazo hazielezeki yametii neno la mshikaji. Alafu ni jamaa ambaye amezaliwa na akalelewa na alikuwa anaenda chooni ananawishwa. Alafu wewe mtu mzima kama timamu unajiona kwamba hao ni mambo ya zamani. Njoo yaonee kwetu sisi. Ili akupe ujasiri ukafanye kwako. Sema amen. Yesu yupi yule mwabudu brother? Ni Yesu Mungu yupi yule muamini? Yesu niye muamini mimi. Amenifundisha kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. So nimeombea kitu katika jina la Yesu, hakijatendeka. Narudi. Bwana, naomba uniongezee imani. Kuna kuongeza, afu yeye kumwambia Mungu niongezee imani. Sio kama kuna kitu Mungu anamimina. No. Mungu, neno maana Mungu Baba tuongezee imani, maana yake tufanyishe mavitu mengine mengi ambayo yatakuza imani zetu. Sio kumwambia Mungu naomba uniongezee imani, sio kwamba atakuja kumimina kitu huko ndani. No, maana yake anakupa nafasi ya kuombea mavitu magumu yatendeke. Yakitendeka nini kinakuwa? Wewe ulitegemea nini? Ulitegemea atakuja kukumiminia mafuta? Jamani, mimi na uwezo wa kuombea speaker pale ikanyanyuka juu. Haiwezekani bwana. Haya. Najua hapo hauna imani, si ndio? Naanza na hiki na kiombea shwa, kinanyanyuka. Imani yako haijaongezeka. So ukisema Baba tuongezee imani, maana yake unamwambia Mungu afanyeje? Nipe matendo mengine mengi, nipe uwezo wa kufanya matendo mengine mengi mengi kabla lile kubwa. So unashangaa ulikuwa unaombea tumbo haliponi, sasa hivi kiwango kimefanyaje? Kimeongezeka cha imani. Ulikuwa ukiombea tasa hazai, sasa hivi anazaa, kiwango kimefanyaje? Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Hayo ni maagizo umepewa, unahubiri injili kwa kila kiumbe. Jambo la pili, umeruhusiwa kutoa pepo, si ndio? Umeruhusiwa kufanyaje? Jambo la pili, umepewa lugha ya kuongea. Hii lugha kazi yake ni nini? Kukuwezesha kupata password. Kuna muda umeletewa mgonjwa, baba, mgonjwa huyo hapa sasa, muombee. Kila ukipiga maombi inashindikana, piga weka mkono inashindikana, piga prayer inashindikana. Mwache hapo, mwache kidogo. Rudi huko raveli kradesko shkatalamanda remanda laguze vele katia lekasova chakida. Unaongea na nani hapo? Anakuambia sasa this time usimwombee tena mgonjwa. Anaenda kamvue viatu vyake. Vue tu viatu vyake, alafu viweke kule madhabahuni. Alafu baada ya muda mwambie avae tena. Unafanya hivyo unatulia, watu wamekaa hapo wanasubiria. Una huko tu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako Baba yetu. He he oh oh he he kuzwe. Unachukua viatu unamvalisha mgonjwa, tunaambia nenda kwa amani ya Bwana. Anaanza kutembea watu, hey! Mungu hajatukuzwa hapo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Cheki jinsi ambavyo nyinyi mlikuwa mnavihubiri huko nje sasa. Neno la Mungu linasema na ishara hizi. Usituhubirie, fanya. Tenda. Kwa nini sifanyi vitu sasa hivi? Nimegundua watu wana shida na vitu, hawana shida na Mungu. Do you know, kwenye Biblia nzima kuna mara mbili tu Yesu alisema ondoka zako na usitende dhambi tena. Mara mbili tu. Na zote kwenye Agano Jipya. Mara mbili tu, hajasema mara nyingine. So kinachofanya tuwape watu miujiza ni uhakika wetu sisi kwamba baada ya muujiza watabaki na Mungu. So nikiona na wasiwasi na wewe, sikupi muujiza. Huku watu wananipigia sana. Mtumishi, mtumishi, muulize umeokoka? Hajaokoka, anahitaji muujiza. Sasa mimi nafanyaje? Naambia barikiwa, nenda sema Mungu miujiza ni rahisi. Nenda. Sababu kazi ya muujiza hasa ni nini? Ni kuwafanya watu kwanza wa nje waamini kwamba Mungu anafanya na wabaki na Mungu. Na kazi ya watu wa ndani ni kuendelea kumfurahia Mungu wao. Si ndio? Yaani kwa mfano mimi nikiumwa na tumbo. Siku moja wiki, nadhani wiki iliyopita, wiki kama mbili hivi iliyopita. Kuna kitu fulani nikaona kwenye mwili wangu sikaelewi hivi. Nikasema ha, kwanza nikashangaa. Unajua ukiwa busy alafu kuna vitu vinaweza kutokea kwenye mwili wako hujui. Mpaka siku labda ukiwa labda unajikagua kagua na nini, kumbe na kitu fulani hapa, kumbe na. So nikaona kitu fulani kameota, nikasema wewe, kanaanzia wapi? Kanaanzia wapi? Yaani kana yani maana yake mpaka umeingia umepata ujasiri ukaingia kwenye mwili wangu, ukaanza kuota, unaanzia wapi? Nikakagusa nikamwambia wewe umekosea njia. Nakupa masaa kadhaa. Disappear, haijalishi utaondoka ondokaje. Potea. Nikasahau.
Siku zimeenda sijakagua. Siku nyingine ndo napata muda wa kukagua tena mwili wangu na nini, nasema maana unajua ukiwa busy una focus, unaweza ukawa unaoga lakini uko busy, unawaza mambo mengine. So unaoga zako, jamani kumbe na kitu fulani hapa. Kumbe. So unashangaa siku nakumbushwa mbona kuna kitu kameota hapa, mbona sasa hivi hakapo tena? Hakapo, kameyayuka. Lakini kamuote mtu wa kawaida. Mtumishi unajua nimeota kadude hapa, naomba uniombee, angalia hebu kashika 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 kashika. Sasa wewe unahitaji nini? Sihitaji huruma huyo. Mtu mmoja alimwambia Yesu, mimi na mimi na mamlaka. Naweza kuambia watu nenda wakaenda, njoo wakaja. So na mimi sihitaji ufike nyumbani kwangu. Sema neno tu. Neno moja tu. So jamaa imani yake ni kubwa. Kiwango ambacho sio lazima Yesu uje. Wewe sema neno moja tu. Lakini kuna watu mpaka kusimulie. Mimi kwenye huduma yangu mambo ya kukati baada ya ibada nikae kusikiliza, muda wa nini? Yaani naamini neno la Mungu linalofundisha hapa linatosha. Yaani kama hujapata majibu kwenye neno la Mungu, sina muda wa kukaa na wewe. Na watu 10,000 nitakaa nao. Na kama mtu ana shida na mimi. So cha kufanya ni kwamba wakati nafundisha hapa, kama Mungu ana rehema na nataka tatizo lako, ananipa cha kusema ambacho ni hekima ya kusaidia. So sikiza neno la Mungu vizuri. Nikiwa nafundisha hapa, unapokea cha kwako. Yaani sasa hivi hapa nahubiri hivi kwamba hauhitaji kuwekewa mkono. Wewe ni Mkristo wa kawaida. Hivi tunaviamuru. Alafu baada ya ibada mtumishi anaomba kuongea na wewe. Unajua mtumishi mimi na kitu kinapanda panda mpaka hapa kinashuka. Si nishafundisha hapa. Mimi si nishafundisha hapa. So mimi nafanyaje? Muda wa maombi nasema tu, Baba, katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye ana nafasi ya kusikia sauti hii, kila mtu ambaye amepata nafasi ya kusikia sauti hii, natamka chochote ambacho tatizo kwenye mwili wake kimwachie kuanzia sasa. Kagua, kagua, kagueni. Mnakagua pale mko okay. Mtumishi na mama yake shuhudia. Kaambie mumeo, kamwambie mkeo, kaambie na watoto wako, kaambie ndugu zako. Basi. Kwa sababu mimi najua Mungu anafanya. Yaani sasa na wewe, yaani eti umemlipia mwanao shule nzuri ambayo inafaulisha vizuri, umelipa ada, alafu unakuwa na wasiwasi kujua matokeo. Mungu wangu, sio matokeo yatakuwaje? Maana una uhakika hiyo shule, si ndio? So mimi sihitaji kujua Mungu amefanya, na uhakika ameshafanya. Na uhakika. Do you know Yesu alikuwa anaambia watu msiwaambie watu. Maana kwa nini mkiambia watu watakuja tu kuhitaji kitu? Lakini hata nitaka mimi. So yule mchungaji ambaye kuna maandiko mnayatumia naye akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hamuelewi hiyo verse, mnaongea tu. Nani kakwambia kwamba walikuja wakashuhudia Bwana amenitendea? Nani kakwambia ilikuwa hivyo? No. No, haikuwa hivyo. Tutakuja kueleza siku nyingine ilikuwaje. Sema amen.